Lazima kuanza nayo ikupeleke kule. Kazi ngumu sana. Kama una karama ya uombaji, karama ya uombaji ikutoe hapo ikupeleke kule, sio kazi rahisi. Nakwambia ukweli, sio kazi rahisi. Lazima kwanza uteseke. Kama ni mchungaji, uchungaji ukutoe hapo ukupeleke kule, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Lazima uteseke, lazima uteseke. Na ukiona mtu anaenda tu, anaenda anaenda, hakuna mateso, pia lazima ujiulize, pia lazima ujiulize, huyu mtu anaenda hivi tu, anaenda kwa nini? Kwa sababu gani? Mbona yeye? Mbona sio mimi? Huko nyuma na historia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza, ukiwa unatafuta solution ya sababu ambazo zimekuzunguka, kitu cha kwanza lazima uwe mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, lazima usiwe na tamaa. Nini? Usiwe na tamaa. Kitu cha tatu, uwe mvumilivu. Mpole, usiwe na tamaa, uwe mvumilivu. Mpole, usiwe na tamaa, uwe mvumilivu. Watu wanasema tu Yusufu akawa waziri mkuu. Hivi mnadhani hakupitia changamoto tena kwenye waziri wake? Hakupitia changamoto. Mabaya yalikuwa ni mengi kuliko mahali alikotoka. Pale ambako unakaribia raha, ndiko kipindi ambacho unakaribia uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yusufu anapokuwa mtu mkubwa kwenye nchi, anasikia moyo wake unamwambia ndugu zake waje kwenye nchi ambayo yeye yuko. Anaenda kwa mfalme, anamuomba eneo la pembezoni lililotengwa, hata ikawe ni makazi ya familia yake. Mfalme anakubali, anampa eneo la Gosheni. Sasa angalia wale ndugu walipokuja wakawa katika lile eneo. Yusufu anaanza kusafa juu ya kumuuguza baba yake mzee Yakobo. Anaanza kupitia shida, anaanza kupitia mateso. Na Yakobo hakutaka kwenda kwa mtu yoyote, alitaka kukaa karibu na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unajua ugumu wa kumuuguza mtu ambaye hatembei, yaani kumnyanyua na kumweka hapo, kumlisha, kuona haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yote sisi hatuyafahamu. Sisi tunajua tu alipokuwa waziri mkuu akaishi maisha mazuri, alipitia mapito tena hapo, alipitia shida, alipitia tabu. Lazima tuelewe ya kwamba kila hatua ni lazima tuwe wapole, wavumilivu, na Mungu ataweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.